Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika iman, tutakumbushana jambo moja kuhusu kusameheana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaenda sambamba na kisa cha Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Kisa hiki kitupatie mafunzo. Tunakumbuka wakati Ahmad bin Hanbal alipofanyiwa fitna na akawa ni mwenye kuadhibiwa. Kiukweli ameadhibiwa, akapigwa mijeledi, akaumizwa. Si wakati ambapo alikuwa katika siku zake za mwisho, palikuja mtu mmoja akagonga kwa mlango wake. Kijana wa Ahmad bin Hanbal akawa ndiye ametoka akafungua mlango. Basi akapata huyo jamaa, huyo jamaa akamwambia, niombee msamaha kwa baba yako, hakika mimi nimemdhulumu katika haki yake, nimempiga mijeledi, basi nataka uweze kuniombea msamaha kwa baba yako. Basi kijana akaingia ndani. Alipofika ndani akamwambia baba yake Ahmad bin Hanbal rahimahullah, akamwambia hakika ambaye yupo mbele ya mlango ni yule jamaa miongoni mwa wale ambao walikupiga, wale ambao walikuumiza kipindi kile, walikupiga mijeledi. Sasa amekuja anataka kitu kimoja kwako, anataka uweze kumsamehe. Ahmad bin Hanbal rahimahullah hakusita, akamwambia hakika nimeshamsamehe, kwenda umwambie nimeshamsamehe duniani na akhera. Kijana wake akawa ni mwenye kushangaa, akamuuliza, vipi wewe baba yangu, unasamehe mtu hivyo hivyo tu? Amekupiga, amekunyanyasa, amekuumiza, leo amekuja kukuomba msamaha, wala haujasita umemsamehe. Allahu akbar. Ahmad bin Hanbal rahimahullah akamwambia, kijana wangu, siku ya kiyama patanadi mwenye kunadi, yunadi munadi, kutanadi mwenye kunadi, ama ataita mwenye kuita, akisema nini? Man kana ajruhu ala Allah falyaqum. Atanadi akisema, yoyote yule ambaye ana malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ujira wake uko kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi asimame. Akamuuliza, unajua ni kina nani hao? Basi kijana akamuuliza akasema, ni nani? Ahmad bin Hanbal akamwambia, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule mtu ambaye atakayesamehe kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya sulhu baina ya waliokosana, mtu kama huyo ajri iko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utaona Muislamu akitoa kiapo akisema wallahi billahi fi dunya wal akhirah, mtu huyu mimi sitomsamehe. Amekosewa, katakwa mwenye kukosa akamwomba msamaha, lakini sasa aliyokosewa anasita kutoa msamaha. Wallahi laiti angelikuwa nafahamu kwa ya kwamba yule mtu ambaye atakayetoa msamaha kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ujira uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hangelisita kutoa msamaha. Ndugu zanguni katika imani, kad yakunu afwaka anna hadha al-insan sababu dukhulika aljanna, yawezekana wewe kumsamehe mtu huyu ni sababu ya wewe kuweza kuipata janna. Kwa hivyo tukuwe na tabia ya kusameheana wakati tutakapoombwa msamaha, tusiwe wagumu wa kutoa msamaha, na tukisamehe tutaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ujira wetu utakuwa uko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.